Sasa tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabla ya kufanya haya maelekezo aliyotupatia sisi, tungefanya na makabidhiano kabisa hapa hapa, na kwa sababu mwenyekiti wetu amepata dharura, ameenda kwenye tukio lingine la kiserikali, na bahati mbaya mababa wote nao wako kwenye mambo mengine mengine. Baba paroko wetu naye angekuwa amekuja hapa, lakini alikuwa kwenye mkesha Pugu wa UWAKA. Asubuhi akaamkia Msimbazi kwenye jukumu lingine, ameshindwa, saizi amepumzika. Kwa hiyo tunaomba tu tuendelee sasa na mkabidhi bosi wangu katibu mkuu hapa ili aendelee na makabidhiano na kumweleza sister vitu ambavyo tumevileta na mambo mengine. Mheshimiwa Katibu.
Basi tulikuwa tunaomba kidogo kwa upande huu tusogee kwa hivi kidogo.
Sasa ukiongea sijui Kichina.
Wewe ongea Kifaransa sisi tutaelewa tu.
Katibu, si uko vizuri?
Aje huku, ngoja kwanza basi.
Yeah.
Aje hapo kwa ajili ya media.
Njoo huku mama.
Njoo.
Atapita.
Wewe simama hapo. Sasa kabla ya yote uanze.
Kila picha tu kwanza unaanza na maelezo moja kwa moja.
Unatoa maelezo alafu utakabidhi.
Hatuna
Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Flora Mgala, ni katibu wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tumekuja leo na baadhi ya viongozi wa dekania pamoja na viongozi wa parokia ya Mburahati kama wenyeji wetu. Kisa na maana ni kuja kutoa sadaka ya shukrani kupitia mafungo. Kama unavyojua kipindi hiki ni kipindi cha mafungo, na himizo ni kuja kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka, tufunge na kusali. Kwa hiyo sisi tumefanya tendo la upendo kwa ajili ya kumrudishia Mwenyezi Mungu sifa na nini? Na shukrani. Sawa mama. Kwa hiyo hizi zawadi unazoziona hapa, hizi sadaka unazoziona hapa ni mchango kutoka kwa wanawake wa Katoliki wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mungu alitusaidia, kuna utaratibu wetu wa kuchanga kila parokia, tukachanga kiasi kadhaa 200,000, tukakusanya mafungo yote, tukaweza kununua baadhi ya vifaa. Kuna sola kwa ajili ya umeme wa sola pamoja na hivi vifaa mbalimbali, kuna sabuni, mchele, unga, sukari, pampers, sabuni, mafuta, yani mahitaji yale ya msingi ya mwanadamu muhitaji. Ndio tumeweza kufanikisha. Kuna ambayo tumenunua kwa jumla, lakini kuna vingine ambavyo wamama wenyewe walibeba moja moja wakavileta kama sadaka kanisani, na sisi kama wawakilishi tumekuja hapa kwa ajili ya kuvikabidhi. Tunawashukuru na nyinyi kwa upendo wenu, kwa kuona kuna kila sababu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu kupitia utume wenu wa kuwahudumia wale wanaohitaji zaidi. Sote tunahitaji, lakini kuna wale wanaohitaji zaidi, na nyinyi mmejitoa sadaka yenu, tunawashukuru sana. Kwa sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwaunga mkono, hamko peke yake, hamko peke yenu. Hii ni kazi ya Mungu, tuko pamoja. Kwa hiyo tunawashukuru sana mama zetu, dada zetu, ndugu zetu kwa Kristo. Mungu awabariki. Picha nyingine. Amen.
Bado subiri kwanza.
Makofi jamani tafadhali.
Bado.
Maria.
Endelea, endelea, endelea kutuombea. Maria, endelea, endelea, endelea kutuombea.
Zigo ndani, maanake tumemaliza makabidhiano yote. Nitamwomba yule mtu mwenye gari lenye sola lifunguliwe tu, alafu picha inapigwa kwa pale, tunakuwa tumemaliza. Naomba tuelekee sasa.
Mama Maria ni mama yetu.
Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa. Mama Maria ni mama yetu, Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa.
Mama huyu Bikira Maria, yeye ndiye Eva mpya, mnyenyekevu na mwenye huruma, mama wa neema. Kupitia kwa Mama Maria tulimpata mkombozi aliyekuja kutukomboa utumwani mwa shetani.
Hivyo Mama Maria ni mama yetu, Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa. Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa.
Kristo Basi sister, hii pia ni sadaka yetu nyingine ya sola kama unavyoiona, yenye uwezo mkubwa kabisa.
Tumaini letu.
Naamini itaweza kuwasaidia kutatua changamoto mbalimbali za mfumo wa umeme kama tunavyojua, na utume wenu utaenda kuwa wepesi zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunawapenda, hamko pamoja, hamko peke yenu, tuko pamoja. Tudumu katika upendo kama Mama Teresa anavyosema. Cha muhimu ni nini? Upendo. Upendo na kujali. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa utume wako huu, tuko nyuma yako. WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tuko nyuma yako. Asante sana.
Asanteni sana.
Asante.
Thank you, thank For the wazee, watoto na vijana walemavu wote wanapata maji moto ya kupikia. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Amina.
We have nothing to pay you back, but we ask God to pay you back.
Thank you. Thank you. Sister. May God bless you so much. Shower His blessing upon you. Your life must be sweet. Amen.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asanteni sana.
Sasa hapa tulikuwa tunaomba tu mpate tu picha pamoja wote hapa hapa. Wote hapa na mama mkuu.